Wenzangu, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anatupenda na tunaona upendo wake ni kwa vitendo, miradi ambayo inatiririka hapa mkoani kwetu. Tunaposema Mama Samia mitano tena, kazi iendelee, naomba iwe hivyo hivyo kwenye mkoa wa Kagera. Kila mwana Kagera tumuunge mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, alafu mtaona miradi itakapozidi kutiririka. Mimi naitwa waziri wa nchi, siitwi waziri, naitwa waziri wa nchi. Maana yake ni kwamba waziri mwenyewe ni Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa kwa heshima ambayo ametupatia wanaKagera, na mimi kama msaidizi wake kwenye ofisi ambayo yeye ni waziri, ninapokuja iwe ni hapa Karagwe au mkoa, wilaya yote ndani ya wilaya Karagwe, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anakuwa amefika kwa sababu ninafika kwa niaba yake. Kwa msiwe na wasiwasi, ofisi elimu wawe ebekingwire. Wana Kagera oye! Kwa mimi ninachowaomba wana Kagera, tuwe wamoja. Na nirudie maneno ambayo katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi aliyasema tukiwa kwenye hitimisho pale mkoani. Alitupa nasaha, naomba tuziishi. Haipendezi tunatumia muda mchache. Wanasema mambo ni mengi, muda ni mchache. Hapa duniani maisha ni mafupi sana. Badala ya kutumia muda tunashughulikiana wenyewe kwa wenyewe, iwe ni ndani ya chama, iwe ni ndani ya serikali. Tutoke huko wana Kagera, tuwe wamoja, tuwe tuna mshikamano. Hoja zinazoenda huko serikali kuu ziwe kwa mustakabali wa kujenga mkoa wetu, lakini tusiwe wale watu unafunga nauli yako, ama unaenda kwenye chama makao makuu, ama unaenda kwa viongozi wakuu, umepeleka majungu, haipendezi. Na wakati huku kwenye vijiji vyetu na mitaa ndani ya mkoa, wananchi hawa wana kiu ya kupata maendeleo. Kwa hiyo nimeona kwenye maadhimisho ya miaka 45 ya chama chetu, tuendelee kukumbushana kwamba kwenye umoja na mshikamano maendeleo yanakuja kwa kasi.